Tunafahamiana? Msiwatenge watu, hapana. Dini yetu haitaki hilo kwamba mtu anatenda maasi umtenge. Sasa nani atakayemsaidia? Liyakfuru bima atainahum waliyatamattau. Kuna tafsiri mbili hapa. Hiyo lamu unayoiona, wapo baadhi ya wafasiri wanasema ni lamu kai, wanayafanya hayo ili wapate kupotezea bima atainahum, kwa yale ambayo tuliyowapa, ikiwemo ile amani na salama, wapate kupotezea kana kwamba hawakupewa na Allah, wapate kuikufuru na kuikataa ile neema tuliyowatunukia. Waliyatamatau, na ili waendelee kustarehe watakavyo na dunia. Hiyo ni tafsiri ya kwanza kwamba hiyo lamu ni lamu kai. Wakapita baadhi ya wanawavyuoni wanasema hiyo ni lamu el amri. Baada ya Allah kusema falamma najjahum ila albarri, pindi pale sasa tulipowanusuru na kuwaokoa kuwafikisha salama nchi kavu, idha hum yushrikuna, ghafla watu wale wale wanaendelea kumshirikisha Mungu. Sasa Mungu ndo anasema liyakfuru bima atainahum waliyata. Kwa hiyo ni lamul amri, tafsiri ya pili. Basi na waendelee kumkufuru kwa yale kuyakataa yale tuliyowapa, na waendelee kukufuru tu, nayo inakuwa ni amru ikiwa lamu amri itakuwa lamu tahdidi wal waidi. Haina maana Mungu anatoa kibali eti wafanye wanayoyataka. Tahdidan wa tauhidan, akiwatisha na kuwakemea. Basi na waendelee kukufuru yale tuliyowazawadia, tuliyowatunukia, ikiwemo salama kadha kadha kadha, waliyatamatau, na waendelee kustarehe watakavyo. Imma lamu kai, imma lamu el amri. Lakini mwisho wa siku fasaufa ya'lamun, basi punde tu watakuja kujua mbivu ipi mbichi ipi. Fasaufa ya'lamun ai aqibata kufrihim wa shirkihim, muda si mrefu watajajua hatima ya kufuru yao na ushirikina wao, wataja kujua. Baada ya hapo anawageukia sasa makafiri wa Maka, na aya kama ilivyo ichukue waletee wananchi wa Tanzania, kila mmoja kwa hali yake. Aya hiyo ichukue wapelekee nani? Makafiri washirikina wa Maka. Allah ndo anazungumza nao, lakini mimbabil ilhaqi, aya hii waletee wa Tanzania. It's the same. Awalam yarau yuqarri'u Allah subhanahu wa ta'ala almushrikina almuanidina bini'mati llahi. Allah anakaripa, anawakemea, hivi hawaoni wenyewe? Anna ja'alna haraman amina, hakika sisi tumeifanya nchi yao kwamba ni mji mtukufu uliojaa amani. Anna ja'alna haraman, hakika sisi tumeifanya haram. Haram ziko mbili zilizotajwa, haramaini, si ndio hivyo? Maanake mji mtukufu Maka na wapi? Madina. Sasa Mungu anawazungumzia wale wa Maka, awalam yarau anna ja'alna haraman ay harama Makkata, ardhi tukufu ya Maka tumeifanya aminan, tukaifanya ardhi ya Maka kuwa ni ardhi ya nini? Amani tupu. Faman dakhalahu kana amina. Hawashukuru kwa neema ile kufanywa ardhi yao kuwa ni amani, wao wanaichezea amani. Nenda mbele, Wayutakhatafu nnasu min haulihim, waul halia, hali ya kuwa wananyakuliwa, wanatiwa katika tabu na misukosuko wananchi nyingine za pembezoni, yani wanapigana huko, wanagongana, wanaumizana, wanaishi nchi za kando ya Maka, lakini still wao watu wa Maka wapo katika nini? Aya hiyo ichukue ilete Tanzania. Hivi Mungu hajatujalia Watanzania nchi yetu kuwa ni nchi ya amani, hali ya kuwa wenzetu kando ya Tanzania wanakuwa katika tabu, watu wanauana kila kukicha. Sisi twachezea amani. Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhatafu nnasu min hawlihim, hali ya kuwa watu wengine pembezoni mwa Maka wananyakuliwa, wanatikiswa, wanatiwa katika misukosuko. Antum taghduna bukran salimin wataruhuna masaan salimin wala tubaluna bima atakum Allah. Munajiimu alfajiri, munakwenda mwendako hali mkiwa salama, munarejea jioni makwenu salama, wala hamjali neema hii ya amani aliyokupeni Mwenyezi Mungu. Mimbabi iyaki ani fasma'i ya jara. Unahisi aya inawatosha watu wa haram peke yake, sisi hatuhusiki? Tumo eh? Basi tunapodai mambo ya haki, tunapoingia katika uchaguzi, tudai haki inavyopasa na twendeni katika uchaguzi inapopasa, na kila anayetaka kugombea na afanye nini? Agombee. Lakini kikubwa tuzingatie nini? Amani hii. Anayetaka kugombea na afanye nini? Agombee. Hatumziwii mtu, kwa sababu kila mmoja na nini na choice yake. Huwezi kumlazimisha mtu lazima mteue Sheikh Isa kama yeye havutiwi naye. Kampeni itaruhusiwa kila mmoja kumsemea mtu wake, si ndio? Lakini je, katika kampeni zenu mwachunga amani na utulivu? Awalam yarau anna ja'alna haraman amina wayutakhatafu nnasu, nyinyi mpo katika amani, hali ya kuwa wenzenu wanaomba msaada pembezoni mwa Tanzania, kinanuka huko. Kwa nini hamsomi maneno ya watu wa adabu? Wanasemaje? Alaqilu man itta'adha li ghairi. Ukitaka kujua kipimo cha mtu mwenye akili timamu ni yule ambaye anawaidhika na kuchukua somo kupitia yanayomkuta mwenziwe. Sisi twachukua somo. Leo Kongo ameomba msaada kutoka Tanzania. Tunajua yanayotokea Mogadishu, tunayajua yaliyopata kutokea Burundi, tunajua yaliyopata kutokea yakatikisa Kenya na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sisi twasoma nini? Au sisi ndio maboksi zaidi? Njaa zetu na wale makandideti wetu zinatupelekea tuongee maneno ambayo yanaweza kuchafua amani ya nchi. Leo tazama, mmejazana msikitini, mnasikiliza darsa. Saa hizi kuna msikiti mwingine kuna darsa zinaunguruma, misikiti mingine kadhaa, na kuna misikiti mingine darsa zitakuwa alasiri. Ndivyo sivyo? Nini kinasababisha hayo yote yatokee? Na wengine wamejipanga saa 10 wakae wanatazama busati la mtoro. Nini kinasababisha? Na nyinyi mliokuwa hapa si kwamba nyote mmetoka nyumba jirani, kuna wengine wametoka Mbande. Maana kuna watu wengine kusema wajui kule, jamani, sio Mbande sio Shinyanga huko, ile Mbande, msituharibie mji. Mbande huko Shinyanga kuna sehemu inaitwa Isaka Mbande, huku Mbande. Nakwambia hakuna hiyo. Nakuwa kama ile bwana anayebisha tu, hakuna kiumbe anaitwa mbu. Andika anaitwa mbu. Ubishi ndio anaitwa mbu. Wengine wametoka Mbande, Wengine wametoka Buza kwa Mparange, wengine wametoka Maji Matitu, wengine wametoka Magomeni, wengine wametoka illa Allah. Kila mmoja akatoka alikotoka. Kilichomfanya anyanyuke aliko afike hapa ni nini? Amani. Awalam yarau anna ja'alna haraman amina wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim. Watu hawa afa bilbatili yu'minuna wa bini'mati llahi yakfuruna. Hivi katika mambo ya batili wao ndio wanayakumbatia na kuyakubali. Wa bini'mati llahi yakfurun, na kwenye neema za Allah alizowapa wao ndio wanazikataa na kuzipinga. Akili ya kupewa changanya na yako, acha kujifanya kichwa chako boksi. Mtu akikwambia tu unaingia mkenge, wakati mwingine unavua utu wako. Afa bini'matillahi, afa bilbatili yu'minun. Hivi kwenye mambo ya batili yasiyofaa, kwenye mambo ya ovyo ovyo, wao ndio wanayaamini ya ovyo. Wa bini'matillahi yakfurun, na kwenye neema za Allah wao ndio wanakufuru. Hao ndio wanadamu. Mpaka unapokaa kwenye maneno hayo, afa bini'matillahi, afa bilbatili yu'minuna wa bini'matillahi yakfuruna, maneno haya unayachukua mpaka kwenye maisha. Mwanadamu unamfanyia mambo 10, yale yote ahesabu yale, ukikosea moja yeye ndo anashika hilo, yani hilo sasa ndo unapambana naye. Ndio hawa afa bilbatili yu'minun, nyie mnatafuta batili ndio mnaiamini na kuishika. Wa bini'matillahi yakfurun. Mazuri mangapi mwanadamu? Mungu ameutukuza mji ule kwa kufanya kwamba haramu ndiyo mambatul wahi, jambo ambalo na sisi pia Watanzania ni Waislamu, ama Watanzania sio Waislamu, lakini hakuna aya hata moja iliyoshuka Bongo. Mungu kawatunukia wa Saudi, ishuke Maka, shuke Madina. Ukifungua Qur'ani, hii sura Makia, hii sura Madania, huwezi kuona hadhihi suratu Rufaiya, sura hii ya Rufiji, hamna. Wazee wa Nyegezi, hamna sura iliyoshuka Mwanza. Waarabu wameneemeshwa kufanywa ardhi yao mambatul wahi, wameneemeshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa na kuishi kati ya haramu mbili na kuzikwa kati ya haramu mbili. Kazaliwa Maka, kaishi Maka, kaishi Madina, kazikwa Madina. Ndivyo sivyo? Maka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa miaka mingapi? 13. Na Madina akaishi miaka mingapi? 10. Haikutosha, Maka akakaa miaka 3, akasogea walau akaenda na sehemu nyingine akakaa mwaka, sehemu nyingine akakaa mwaka, walau pengine si tukapata zali kama sio Tanzania, walau jirani zetu Kenya na Uganda, akaja akaishi walau mwaka hapo. Lakini Allah maisha yote ya Bwana Mtume miaka 23 akawapa wao Waarabu, bado hawajali. Qur'ani yote ikashuka kwao, na ardhi yao ndiyo mpaka leo tunapozungumza imeubeba mwili wa Bwana Mtume Muhammad. Basi Mungu angefanya azaliwe kwao, aishi kwao, apewe utume kwao, walau kuzikwa angekuja kuzikwa walau huku, potelea mbali, hata ingekuwa Kigoma, potelea mbali. Tufanye haya ndio huko Kigoma basi, kwa wahan li Salma thumma wahan wahan, potelea mbali, angezikwa Mtwara au Lindi kwa Makonde ashabu gesi, japokuwa tungetaabika na Wamakonde, mtume kazikwa kwao, kazaliwa kwao. Lakini Allah ameeleza ndani ya Qur'ani na aya tumeisoma sote, kama nitakuwa sijasahau, tumesoma katika surati Al-Qasas, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, na Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala Anakiumba kila kitu anavyotaka katika namna anayotaka. Wayakhtaru ay wayakhtaru ma yashau ala ma yasha, na anakiteua anachokitaka kiwe katika sura na hali anayofanya nini. Mungu ndo kashaamua, mimi ndo niko hivi, mengine yote utaumia tu, na Mungu ndo kashaamua, wewe ndio uko hivyo. Wewe Mrangi, mimi niwe Mdenge Stwab, na huyu awe Makonde, huyu awe mzee wa Nyegezi. Unaona mpango wa Mungu eh? Wa rabbuka yakhluqu ma yashau. Kawateua Waarabu wa wakabidhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi, na mtume mwenyewe akamteua kuwa yeye awe ndiye mwenye kubeba kitabu hiki kukileta kwetu na atokane na wao, lakini pili awe anatokana katika kizazi cha Mtume Ibrahim kupitia mwanawe Ismail. Mpango wa nani? Ndiyo ile alosema Jaafar al-Barzanji, hata ukikasirika, ila dhabihi Ismail. Nasabu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inagota kwa yule bwana aliyetaka kuchinjwa Ismail, nisbatuhu wa muntamaho, ndiyo nasabu ya Bwana Mtume, na pale ndipo inapoungama, inapokoma nasabu ya Bwana Mtume. Ukimtaja Ismaili tafsiri unamtaja nani wewe? Ibrahim. Mpango wa Mungu. Anawaambia Waarabu, awalam yarau anna ja'alna haraman amina, hivi hawatosheki? Hivi hawaoni? Hivi hawawi waungwana? Anna ja'alna haraman amina, hakika sisi tumeifanya haram, haraman mafulu awal, aminan mafulu thani. Anna ja'alna haraman amina, ya kwamba sisi tumeifanya haram, ardhi yao ya haram, ardhi tukufu, kuwa ni ardhi yenye nini? Amani, ili hawalioni. Tena Mungu wakati amewafanyia hayo, wayutakhatafu nnasu min haulihim, hali ya kuwa watu wananyakuliwa, wanatiwa misukosukoni, wanatiwa tabuni pembezoni mwa nchi yao, nchi nyingine wanataabika huko. Wewe unalalamika joto, basi kuna nchi joto lao mara mbili ya hili, na ikifika baridi zinakuja mvua za barafu, sio mvua hii ya kawaida. Hii ni neema ya Allah. Kinachotakiwa ni kuongeza istighfari na ibada. Ni neema tu ya Allah, ameamua nchi yetu iwe hivi. Sasa Allah anakaripa, afabilbatili yu'minun, pamoja na yote maadhalika, afabilbatili yu'minun, pamoja na yote hayo tuliyohapa hivi sasa, kwa mambo ya batili na ovyo ovyo, wao ndio wanayashika hayo na kuyakumbatia. Wa binicmatillahi alafu neema za Allah wao wanazipotezea na kuzifumbia macho, hawatazami. Waman adlam mimman iftara ala Allahi kadhiban au kadhaba bilhaqqi lamma jaa. Alistifhamu bimaana taqrir, man alistifham bimaana taqrir, na unaweza kuifanya istifhamu bimaana nafi, ay la dhalima, hakuna aliye dhalim zaidi mimman iftara ala Allahi kadhiban, kumzidia yule ambaye aliyemzushia Mwenyezi Mungu urongo. Wapo wanaosema Mungu ana mtoto. Habari hizi ni kweli? Waman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban, na kaifanya kuwa nakira liifadati ta'mimi. Ni nani huyo aliyedhalimu nambari wani, aliyedhalimu mkubwa kumzidia kumpiku yule ambaye kamzushia urongo Allah? Wewe unathubutu kusema Mungu ana mtoto?
We ni bonge la dhalim, umemdhulumu Mwenyezi Mungu. Subhanallahi amma yushrikun. Na mwenyewe kajitakasa katika hilo, mattakhadha sahibatan wala walada. Mungu hajajitengenezea, hajajifanyia mke wala mtoto. Allah hana mke, Allah hana mtoto. Akajitakasa sehemu nyingine akasema la sharika la, na hana partner na yeyote, hana mwenza, hana mshirika. Waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban, na ni nani tena? Au na kwa hakika, ukifanya kuwa ni takriria, na kwa hakika aliyemzushia Mungu urongo, huyo ndio dhalimu mkubwa, hakuna zaidi yake. Au kadhaba bilhaqi, au aliamua kuukataa ukweli. Wama huwa alhaqu alladhi yuqsadu fi hadhihi alaya, alhaqu almaqsudu fi hadhihi alaya alquran, au alhaqu almaqsudu fi hadhihi alaya nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Au kadhaba bilhaqi, au aliukataa ukweli. Ukweli wenyewe ni nini hapa? Imma ni Mtume Muhammad ndio ukweli wenyewe, ama ni nini? Qurani. Lamma jaa, pindi pale haki ilipomfika, haki imemfika, lakini bado anakataa. We ni bonge la dhalim, anta tadhlimu nafsaka. Yupo mtu atamdhulumu mwingine, unamdhulumu kwa vyake, unamdhulumu kwa kumtukana, unamdhulumu kwa kumsema. Hizo zote ni aina katika aina za nini? Za dhulma. Lakini inafika wakati mtu anajidhulumu mpaka mwenyewe. Aya tumeisoma, wama dhalamahumullah walakin kanu anfusahum yadhlimun. Allah hajapata hata mara moja kuwadhulumu, Allah hajawaonea, lakini tatizo wao wenyewe ndio waliokuwa wakijidhulumu. Unaswali vizuri masha Allah, unafunga vizuri masha Allah, unasoma sana Qur'ani masha Allah, unasomesha sana Qur'ani masha Allah, lakini ukitoka hapo unakwenda kufanya shirki, unajidhulumu mwenyewe, unaharibu yako. Ukitoka hapo unakwenda kusema watu, Mungu akudhulumu, atachukua tu awalipe. Unajidhulumu mwenyewe, unajiona bonge la mjanja, unamvunjia heshima baba yako, unajidhulumu mwenyewe. Unamvunjia heshima mama yako, unajidhulumu mwenyewe. Yeye kashamaliza, amekubeba ndani ya miezi aliyokubeba, akakuzaa, kataabika sana kipindi cha ujauzito wako. Inawezekana mamako nyama aliiona inanuka kwa sababu kakubeba wewe. Alifululiza mbilimbi, embe changa, udongo, na sijui kama kibanda kijatengenezeka ndani ya nyumba kwa udongo aliyokula mama. Unakuja we fedhuli mmoja, kataabika, pengine malaria, taifodi, na pengine mara kwa mara kupungukiwa damu mama alipokubeba wewe. Na mara nyingine hata alipomaliza kukubeba, akiwa katika kipindi kile cha kukunyonyesha, aliandamwa na maradhi mbalimbali. Anakulea wewe, wakati mwingine maziwa mama yanakauka, wewe. Wama dhalamahumullah walakin kanu anfusahum yadhlimun. Man amila salihan wa man asaa wama rabbuka bidhallamin lilabid. Waman adhlamu, na ni nani huyo aliyedhalim zaidi, mimman iftara ala Allahi kadhiban. Akusema mimman iftara ala Allahi alkadhiba, tungeitafuta algani, kasema kadhiban ni nakiratu ta'mim, jaa lafdhu nakiratan liya umma, neno limekuja nakira ili lipate kuenea. Dhulma yoyote, urongo wowote utakaomzushia Mungu, sio lazima uwe urongo Unamzushia Mungu eti ana mtoto. Inawezekana ukasema kuna lolote, Mungu hajashusha Qur'ani. Umezusha urongo. Mwenyewe anathibitisha kwamba amemteremshia Qur'ani nani? Mtume Muhammad. Wewe unakataa, mrongo si mrongo? Waman adlam mimman iftara ala Allahi kadhiban. Akatokea mwingine na yeye akatangaza na yeye mtume kashushi, naye anashushiwa utume. Hapo yupo Mkuranga Sokwe Nkina Mbwera, mtume anaitwa Sokwe. Yaani Mwenyezi Mungu mitume wake anawapa majina ya wanyama. Sokwe kwanza, lini Sokwe aliwahi kupendeza? Anamzushia Mwenyezi Mungu kwamba kampa utume yeye. Ni kweli Allah amempa utume huyo? Mdengereko mmoja alikuwa anakaa pale, unaenda taa nyekundu pale, alikuwa anaitwa Kasimu, naye mtume, lakini kakatazwa mpaka kuswali, yeye akae tu. Mtume Kasimu Mdengereko Mnyagato, yani na sio Wandengereko tuna mtume. Wala mtihani. Kuna mwingine akina nikugambire Bukoba, Mungu apeleka utume Bukoba, Bukoba kwa ile biashara au si yule tulifanya naye debate akajiita Mtume Eliasa, salamu na ala Eliasi ndio mimi, kapatwa na shetani. Na hayo ndio aliyosema Mwenyezi Mungu kwenye ile sura ya ugali, surati Yasini ya kuzingulia, alama hadi ilaikum ya bani adama alla ta'budu innahu lakum aduun. Mashetani wewe unaona shetani anatoa mawaidha, yaani hata kushtuka ushtuki, shetani anatoa mawaidha, kapanda shetani we ya ayyuhallazina amanu, wewe ya ayyuhallazina amanu, wewe mtongeni tauba huyo, pigeni surati Tauba, pigeni kursi, pigeni aya za mwisho za surati Al-Baqara, mtandikeni surati Al-Jinni huyo aende zake. Kama anataka dini kweli, wakishaondoka tuone taendelea. Lakini tena wa Makonde, wa Ndengereko, wa Zaramu, na mashetani wazuri mpaka Qur'ani wanasoma. Wanamuonea gere kwa mashaitani. Niliwasimulia siku moja, yuko jamaa yangu alikuwa anatafuta shetani na yeye apate kufungua kilinge. Kashawahi kulala siku 3 pwani, anaambiwa lale watakupata bila bila. Kalala juu ya dari siku 7 huko. Kalala ufunguni, alafu makaburini kalala siku 21, atafuta shetani. Nikamwambia unatafuta kufa. Maputo hii sisumzii wapi? Maputo hii tukio hilo. Anaona ni zali kuwa na mashetani. Anategeshea. Wewe unafikiri ni mashetani nokela? Unaweka mtego tu akuja ananasa. Sio nokela umbutuka. Ndio haya. Waman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban, na hakuna aliye dhalimu mkubwa kulikoni yule ambaye alizua mbele ya Allah au kumzushia Allah urongo wa namna yoyote. Huyo mtu ni dhalimu mkubwa mkubwa sana. Basi mtu anaongopa alafu anamshirikisha Mungu kwenye uongo wake. Yaani anaongopa na mwenyewe anajijua anaongopa, alafu zinamtoka wallahi wa billahi we muongo we. Yaani anaongopa alafu anaongopa kwenye kuongopa, alafu anamzushia Mungu kwenye kuongopa. Au kadhaba bilhaq, au aliipinga kweli, au aliikataa kweli, Au aliikataa haki lini? Fika tukasema haki inayokusudiwa hapa ni moja kati ya mawili au yote, ithnain fawqa ba'd. Ima haki inayokusudiwa kampinga Mtume Muhammad, ama kaipinga nini? Qur'an. Alaysa fi jahannam mathwan lilkafirin, taqdimu ma haqqu ta'khir, kasri hiyo imeletwa riayatan tawafuq al-alfadh wa litaakidi madhmuni al-jumla. Alaysa mathwan lilkafirina fi jahannama, hivi hayakuwa mafikio ya makafiri wote ni ndani ya jahena? Hivi hayakuwa mafikio yao ni hayo? Alaisa fi jahannama, hivi haikuwa ndani ya jahena mathwan lilkafirina, kuwa ndiyo mafikio ya makafiri wote? Sio hayo? Haya, tajeni kama kuna mafikio mengine. Kwa nini tusimuombe Mwenyezi Mungu salama? Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nasaluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Umeiona hiyo? Ni kweli imani yako inakupa maneno haya, Mungu anakuandika wewe ndio katika hawa tuliowataja kwamba wewe ni katika makafiri, atakuadhibu kwa kutamka haya, ashhadu an la ilaha illa Allah, nakiri ndani ya moyo wangu na kutamka kwa ulimi wangu kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa kweli na ibada ikawa sahihi isipokuwa mola anaitwa nani? Allah peke yake. Lakini unaongezaje mbele? Nastaghfirullah, twamuomba msamaha wake Mwenyezi Mungu. Nasaluka aljannata ilahi, twakuomba pepo yako ewe Mola. Wanaudhu bika, na twajilinda ya Rabbi usije ukatutia motoni. Pumbavu, unaongea maneno haya basi motoni. Ndio Mungu akupeleka motoni kwa kusema haya. Achana na Ramadhani. Maneno haya Muislamu aweza kuyasema muda wowote, kwa sababu ndani yake unamuomba Mwenyezi Mungu. Kwanza unatamka kalimatu tauhid, na ni maneno Muislamu anatakiwa atamke la ilaha. Bunia alislamu ala khamsi. La kwanza ni nini? Na hiki unachosema hapa kwanza umetamka nini? Mungu anakasirika. Nastaghfirullah, hiyo ni Qur'ani. Waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Nastaghfirullah, aya sio aya hiyo. Nasaluka aljannata ilahi, unaomba nini hapo? Mtume hakusema pepo, tukaenda mbali. Idha saaltumullah aljannata fasalul firdausa. Tena si tumeomba pepo tena, Mtume anatuambia mkitaka pepo muombe Allah, muombeni ile VVIP Firdaus. Si tumeomba pepo tu, Mtume anasema ombeni ile, Mtume anasema ombeni. Si tunafanya nini? Nyinyi hamnielewi, natoa macho tu. Mtume ameagiza tuombe pepo ama hakuagiza? Na haya maneno tuomba nini? Kwa tunaomba kishina cha muhogo? Subhanallah. Allahumma innaka afuwun, ewe Mwenyezi Mungu, maneno haya na Mtume kayatamka maneno haya, na sisi kumwiga Mtume dhambi. Laqad kana lakum fi rasulillah, tumemwiga Mtume sikasema kama yeye alisema asubuhi, sisi tutasema asubuhi, mchana na jioni. Ye mwenzetu liyaghfira laka Allahu ma taqaddama, maana dhambi hata moja, na akasema sisi je? Allahumma innaka afuwun Ewe Mwenyezi Mungu, hakika wewe ndiye mwingi wa kusamehe, tuhibbul afwa, ulivyo ya Allah wapenda sana kusamehe waja wako, fa'fu anna, basi tusamehe nasi. Tunamalizia kidonge pale, ya karimal afu. Bali nini tatizo? Maneno ya Allah, wama qadarullaha haqqa qadri. Tatizo letu Allah anasema wanadamu hawajamkadiria, hawajamdhania Mungu ipasavyo. Yani mtu amekaa naamini Mungu ukimuomba kwa pamoja akubali. Shekhe, haipo hivyo. Tatizo letu hatujamdhania Mwenyezi Mungu, hatujamuweka Mwenyezi Mungu pake anapostahiki kuwekwa. Na mwenyewe kashamaliza, ana inda dhanni abdi bi. Mwenyewe Allah anasema ana inda dhanni abdi bi, mimi nilivyo ni vile atakavyonidhania mja wangu mimi. We Mungu namdhaniaje? Hata tukimuomba wengi anatoa, anatoa. Kwani kasema anavyonidhania mja wangu katika nini? Kabainisha katika nini? Utakapomdhania Mungu, Mungu mwenyewe kajieleza, kakutoa wasiwasi. Wallahu ala kulli shay'in, somo kashatoa. Wewe unamdhaniaje? Mwenyewe kashasema mimi naweza kila kitu. Wewe unamdhania Mungu hawezi? Kakufundisha nani? Waman adlam mimman iftara ala Allahi kadhiban. Wewe unamzushia Mungu, huo uongo. Mungu mwenyewe hajakwambia mimi watu wakiniomba kwa wingi sipokei. Wewe hayo kakwambia nani? Mungu mwenyewe hajakwambia kuswali sunna mwisho 8. Wewe muongo, kakwambia nani? Waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban. Tumesema na kila alifadati madha, urongo wowote usimzushie Mungu. Aliyemtuma ni Bwana Mtume Muhammad, na Mtume aliwaambia masahaba, hadithi ipo katika Sahih Muslim na ipo katika Riyadhus Salihin, tushawahi kuisema. Alipofika Mtume na masahaba msikitini, akakuta kamba, akawauliza haya kamba ya nini? Wakabung'aa bung'aa woga, mmoja akasema mkeo huyo kafanya nini? Anaswali hapa, akichoka anaendelea kuswali, kashikilia kamba, anaswali ili asianguke akichoka. Mtume aliwaambiaje? Kateni kamba, liusalli ahadukum ala nashate, kila mmoja aswali kwa mujibu wa nini? Nguvu zake. We nguvu zako rakaa 8 swali, nenda. Si ndio hadithi ya Mtume? Kwani maneno ya Mtume kafunga mwisho ngapi? Hadithi ipo kwenye Sahihi Muslim, ala nashati. E bwana wewe hata kama uwezo wako 4, gonga mzee Abdallah kalale baba. Umefanya hivyo, si imeisha ile? Haijaisha? Si umeshasema assalamu alaikum wa rahmatullah, imeisha haijaisha? Ujiwezi sunna. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Mwenyezi Mungu hakuna anayemlazimisha isipokuwa kwenye kile ambacho kampa. We Mungu amekupa nguvu na uwezo wa kuswali 8, gonga ngapi? La yukallifu Allahu nafsan illa ma ata. Akamalizaje mwisho? Sayajalu Allahu ba'da usri yusra, surati Talaq. Sio kasema hadithi bure dhaifu. Qur'ani hiyo. Ngoja nimalize. Mmenifahamu uzuri? Mmenifahamu uzuri? Soma vizuri. Alaisa fi jahannama mathwan, hivi haikuwa jahannam ndio mafikio halisi ya makafiri? Allah tunusuru tusiwe katika makafiri na atuongoze katika njia iliyonyooka. Tunafunga aya, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Na Mwenyezi Mungu hapa akubainisha jahadu fina file, walladhina jahadu fina ay walladhina jahadu fi ibtighai mardana, walladhina jahadu fi ibtighai rahmatina, walladhina jahadu fi ibtighai ni'amina. Akuainisha ni katika nini? Na wale wote ambao kwamba wanaopambana katika kutafuta radhi zetu, yani unapambana kwenye ibada eh? Allah anatoa ahadi gani? Lanahdiyannahum subulana, wallahi wote tutawaongoza kuwaweka katika njia zetu za kufanikisha hicho wanachokitaka. Walladhina jahadu fina, Na wale wote wanaopambana katika kutafuta neema zetu, unatafuta riziki lanahdiyannahum subulana walladhina jahadu fina, iweke kila mahala. Unatafuta la Mungu kwenye nini? Pambana, Mungu atakupa. Lakini mwisho, kupata ni kitu mbali na kufanikiwa maia ni kitu mbali. Watu wanaosoma tasawuf, kuna kitu kinaitwa maiyatullah. Lugha ya kimtaani unapata ubest friend na Allah. Hicho sasa ndio kinategemeana na qualifications. Hicho ndio kinahitaji vigezo. Waarabu wanaita muahilatu. Lakini kupata haya mengine ya kidunia unapata kwa mashiatullah, sio matashi tu ya Mungu. Lakini anayetaka kuwa katika VVIP kuna vigezo ashike. Ndipo alipofunga Mwenyezi Mungu aya hii mwishoni, na ndio anafunga Mwenyezi Mungu sura hii, wa inna Allaha la ma'al muhsinin, na hakika Allah la kaweka inna akaiweka mbele lamul muzahlaqa, kukaza, na hakika ya Allah, kwa hakika, usiondoe hiyo, hajaweka mjombako hiyo lamu, kaweka mwenyewe Mungu, inna kaweka na lamu, maneno yalitosha yaje bila alamu. Wa inna Allaha ma'al muhsinin yanatosha, lakini kataka aongeze kitu, usiondoe hata kwenye maana. Sio kimakonde hicho. Wa inna Allaha la, na hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala la, kwa hakika ma'al muhsinin, yu pamoja na wenye kudumu kwenye mazuri. Yuko pamoja na nani? Sasa ndio maana huwa tunasema na lifti zipo. Kuna watu ndio watakaoipata hii maia. Wewe uliyebahatika unajiona una maiyatullah, tumia maiyatullah kuwavuta wengine kwa dua. Wewe si rafiki yake Mungu? Wa inna Allaha la maa. Wewe una maia, waombee wenzio, sio uwanange wenzio, kwa sababu wa inna Allaha la maa. Na kama wewe haupo katika maa, nyote lenu moja. Unamnanga babako kwa sababu babako aswali. Shehe, huyu ndo babako tu, kaa naye vizuri, kwa sababu wewe Juma Yusuf na yeye ndio mzee Yusufu mwenyewe. Wewe ni mtoto wa Biti Ali, Hadija Ali, na mama yako mzazi ndio Khadija mwenyewe. Hata kama aswali atabaki kuwa nani? Mama yako. Sio unamnunia mama aswali, unamuombea mama yako. Mama yako kweli aswali, unamuombea dua. Juzi nilisema katika watu waliotajwa na Mtume watatu ambao dua zao hazianguki, mmoja wao ni yule ambaye aliyekuwa kwenye funga mpaka anafungua. Aliyekuwa katika saumu akiwa anafunga lillah, dua zake zinakubaliwa. Nikauliza, wale waliotangulia wazazi wao, baba ama mama ama wote, nani kakumbuka kutoka Ramadhani moja mpaka leo kuwa anamkumbuka babake na kumwombea? Baba yako yupo ndani ya mwanandani, mama yako hivi sasa yupo kwenye mwanandani, unamkumbuka mama yako kumwombea dua? Wewe umefunga, unaadid masawa nas, wewe kazi yako unahesabu tu makosa ya watu. Wa inna Allaha la ma'al walladhina jahadu fi, na wale wote wanaopambana, wanaojitoa, wanaojitahidi katika kutafuta yetu pepo. Kuna mtu anajitoa tafuta pepo eh? Anakesha. Busiri alisema katika Burda Sharifa, alisemaje? Dhalamtu man ahya dhalama ila dhalamtu sunnata man ahya dhalama ila anishtakat qadamahu dhurra min warami. Katika Burda anasema Busiri, kuiga mazuri kuna ubaya? Na kuulizeni, kuiga mazuri kuna ubaya? Busiri aliamua na yeye anakesha usiku, watu wanamwambia mjomba, mpaka hivi ndio anasema, akawaambiaje? Dhalamtu sunnata man ahya dhalama ila, na iendeleza sunna ya yule ambaye alikuwa anaumaliza usiku kwa kukesha kwa ibada, Ila anishtakat qadamahu, mpaka pale ilifikia kulalama miguu yake, adhurra, maumivu makali, min warami, kutokana na kuvimba. Ambaye sunna hiyo ni ya nani hiyo? Mtume Muhammad alikuwa anakesha mpaka miguu inakuwa kama kinu. Wakeze akina mama Asha Bakari wanamwambia, ya Rasulallah, wewe tena si ushasamehewa tena, pumzika, tupe na sie yetu mpaka unaumwa. Mtume anawaambia, afala akunu abdan shakura, kwa kuwa nimesamehewa nisiwe mja mwema mwenye kushukuru. Nasimama nashukuru na kesha usiku, na wewe amka, kesha usiku. Biqadri alqaddi tuktasabu almaali wa man talaba alula sayra allayali. Si ndio hivyo eh? Ado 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 ado, mdogo mdogo, ndivyo yanavyovunwa mambo bora. Mambo bora hayavunwi kwa mkupuo, mambo bora yanavunwa mdogo mdogo. Wa man talaba alula, anayetafuta matukufu na heshima, sahira layali, anakesha usiku bwana, anaacha kitanda, anakesha. Talumulaiza thumma tanamu laila, unatafuta na unaukusudia utukufu mbele za Allah, alafu usiku wote unakesha, tunatoa mishuzi. Yaghusu albahra man talaba. Wakuna watu wanazamia baharini, wanaweka bondi maisha yao, kama kufa wafe, wanakwenda kutafuta utajiri, labda atatoka na lulu. Anazamia kwa ima arudi hai, ima afe, lakini anasema potelea mbali, ana shida ya nini? Wewe unataka utukufu mbele, alafu unalala usiku wote, lala kidogo, kumi laila illa qalila walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Unasoma mwanangu Saidi, lakini mtwalaa huna. Walladhina jahadu fina lanahdiya, ili ujue fanya mtwalaa. Man yat'a fi sigharihi yatamatta fi kibarihi, teseka huku uje kustarehe baadaye. Kila mtu atasema lake, atakuita jini, atakuita malaika, atakuita atakavyokuita. Jichimbie sasa unaposoma kufanya mtwalaa. Masomo unavyoyalimbikiza ndio yanakuwa mengi, huwezi tena kutwalii. Nitatwalii kesho, itakuwa hadithi ya Mlima Dole katika kitabu cha Abu Nuwas, hadithi ya Mlima Dole. Kawaona wenzie mwaka ule wamevuna, wamepata sana, akasema sikubali, na mimi msimu ukija mwakani na mimi nalima tena, nitawapita wote. Hivi hivi moja hivi. Ulipofika msimu kapiga jembe zake tatu, anashika kiuno, lakini siku bado zipo. Kesho sasa nikianza hapa mpaka pale kwa kidole. Imekuja siku ya pili jembe tano, lakini siku zipo. Kesho sasa nikija hapa mpaka pale, msimu umefika, umeisha, yeye ana kipande robo eka haijafika. Hadithi ya Mlima Dole, yani analima kwa kidole hapa mpaka pale, hapa mpaka pale. Kitabu umekianza mwanzo kukisoma kama hivi, tumesoma sura mbili, wewe kwako aya ngapi unazo? Na wengine na rekodi mnazo, muda wa kutwalii huna. Hapo hapo unataka ukabeti, hapo hapo ucheze na wanao, hapo hapo utie story na mkeo, hapo hapo unatamani ukafanye umbea, hapo hapo, yani yote unayataka wewe. Masomo lazima yatalimbikizana. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Tumekoma hapa insha Allah, na leo ndio tunafunga darsa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atubariki kwenye Ramadhani na iwe sababu kwa darsa hii na funga yetu Allah kutufungulia milango ya riziki, atuondolee magumu magumu katika maisha yetu, atutengenezee mapenzi ya kweli kati yetu, atuondolee hasadi, atuondolee sihiri, atuondolee unafiki kwenye nyoyo zetu. Tupendane kikweli kwa ajili yake Subhanahu wa Ta'ala. Wale walio na ndoa kati yetu Allah aziboreshe na azitie nuru na baraka ndoa zao. Wale walio na watoto Allah watilie nuru na baraka na uelewa na ufahamu watoto wao. Na wale mabachala wasioa Mwenyezi Mungu awape ndoa za kheri za kuwafaa kwenye dunia yao na akhera. Wasio na kizazi, wasio na watoto, Allah awape watoto wema watakaowafaa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa darsa hii na funga hii atutengenezee watoto wetu na wajukuu zetu wawe watoto bora watakaokwenda kumridhisha mwalimu wetu kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa ni sababu Mwenyezi Mungu awapokee kwa mikono yake ya huruma. Mwenyezi Mungu tunakuomba ndimi zetu zipende kukutamka Ndimi zetu zikimbie kuyatamka yaliyokuwa sio. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa uwezo wako na fadhila zako, ikifika siku ya kutuchukua tutamke la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ya Rabbi, kila mmoja katika sisi unajua hali zake, mtazame kwa hali zake, mpe yale anayoyatamani mazuri mazuri katika maisha yake, na muondoshee yale yote mabaya asiyoyatamani, anayoyajua na asiyoyajua kwenye maisha yake. Ya Rabbi, tutazame kwa jicho lako la huruma. Ya Rabbi, tupe mkono wako wa baraka na rehema. Ya Rabbi, hatuna uwezo wa kuvumilia njaa, vipi tuna uwezo wa kuvumilia moto wako? Tupe kila sababu itakayopelekea tunusurike na adhabu zako na hatimaye tuingie katika pepo ya rehema zako kwa uwezo wako na fadhila zako ya Rabbal Alamin. Ijenge nchi yetu kwa amani na utulivu. Ijenge nchi yetu kwa amani na utulivu. Ijenge nchi yetu kwa amani na utulivu. Wajenge viongozi wetu waliopo sasa na wote watakaopata nafasi katika nchi yetu, wajenge katika imani na upendo na uadilifu kwenye nchi yetu. Mwenyezi Mungu waondoe katika ulimwengu wa dhulma kwenye nchi yetu, waweke katika hali ya uaminifu na mapenzi kwa raia zao sisi ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Kullu amin wa antum bi khair.